Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: kikosi cha walinda amani wanawake kutoka Tanzania kinachohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO chaanza shughuli zake kwa kuwatembelea wanawake wa Beni. Na leo katika neno la wiki tutakwenda nchini Kenya. Karibu. Ni Ijumaa ya Februari 26 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile kupitia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo ambapo ni mada kwa kina, na leo tutaangazia ziara ya kikundi cha walinda amani wanawake kutoka Tanzania katika kikosi cha nane kinachohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambapo kimewatembelea wanawake wa kata za Matembo, Nzuma na Ngadi wilaya ya Beni. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi ikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limelaani vikali shambulio la leo kwenye shule moja ya sekondari huko kaskazini magharibi mwa Nigeria ambako wanafunzi kadhaa wa kike wametekwa nyara. Mwakilishi wa UNICEF nchini humo Peter Hawkins amesihi wateka nyara hao kuwaachia mara moja watoto hao wa jimbo la Zamfara, akisema tunachukizwa na kusikitishwa na shambulio lingine la kikatili dhidi ya watoto wa shule nchini Nigeria. Huu ni ukiukwaji mkubwa wa haki za watoto na uzoefu wa kutisha ambao watoto wanapitia na utakuwa na madhara ya kudumu katika fikra na ustawi wao. Mkurugenzi mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa kukabili uhalifu na madawa ya kulevya UNODC Ghada Waly amezindua dira ya mkakati wa Afrika kwa mwaka 2030, uzinduzi uliofanyika kimtandao hii leo wakati wa mkutano wa ngazi ya juu. Mkakati huo wa miaka 10 unalenga kupatia nchi za Afrika njia bunifu za kuimarisha uwezo wao wa kuzuia uhalifu, kuimarisha utendaji wa mifumo ya haki, kukabiliana na uhalifu wa kupangwa, ufisadi, madawa ya kulevya na kuimarisha utawala wa kisheria. Bi Waly amesema mkakati wetu wenye maono unawakilisha mbinu tofauti za kuleta mabadiliko katika kazi zetu na unalenga kuchukua muundo jumuishi unaojali watu na unaozingatia haki za binadamu kwa ajili ya kuimarisha jamii za Kiafrika kukabiliana na madawa na uhalifu. Na kambi ya Minawashe huko Darfur nchini Sudan iliyokuwa chini ya kikosi cha 13 cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania TANZBATT 13 imefungwa rasmi kutekeleza azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kama anavyoelezea mlinda amani huyu kutoka Tanzania.
Kwa jina ninaitwa Captain Deodatus Emil Masawe, ndiye det commander wa Det Minawashe. Hapa tulikuwepo kwa muda wa takribani miaka 2 hivi sasa, tukitimiza au tukifanya majukumu ya ulinzi wa amani katika eneo hili la Darfur. Moja ya majukumu hayo ni pamoja na ulinzi wa raia na mali zao, hasa ukizingatia maeneo mengi yanayotuzunguka wapo wakimbizi wa ndani. Hivyo ilikuwa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa na hali ya amani na usalama kwa kipindi chote hiki ambacho tumeweza kutimiza majukumu hayo. Na hii inadhihirisha kwamba majukumu ya ulinzi wa amani yamekwisha rasmi na ikiwa ni matokeo chanya ya kuwepo kwetu sisi hapa kwa muda huo wote. Niendelee kuhusia dunia kwa ujumla wake kwamba amani ni kitu kingine, kila mtu aweze kulinda amani ambayo iko nayo, kwa sababu uwezo wa kuondoa amani ni rahisi sana, lakini kuirudisha amani inahitaji gharama kubwa sana. Kwa hivyo ni shauri tu kwa ujumla wake kwamba tuendelee kutunza amani tulizonazo katika nchi zetu.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa habari hiyo kwa ufupi. Na hapo baadaye ni neno la wiki ambapo tutajifunza maana ya methali kwa mwoga huenda kicheko, kwa shujaa huenda kilio. Tafadhali baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika.
Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, ambapo afisa habari wa TANZBATT 8 Captain Tumaini Bigambo ameambatana na kikundi cha walinda amani wanawake kutoka Tanzania katika kikosi hicho cha 8 kinachohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenda kuwatembelea wanawake wa kata za Matembo, Nzuma na Ngadi wilaya ya Beni. Kwako Captain Bigambo.
Ni kikundi cha walinda amani wanawake kutoka Tanzania katika kikosi cha 8 kinachohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa FIB MONUSCO jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo kimewatembelea wanawake wa kata za Matembo, Nzuma na Ngadi wilaya ya Beni tangu kuwasili kwa mara ya kwanza mapema Januari 9, 2021 tayari kwa jukumu la ulinzi wa amani. Meja Plaxidia Rwekamwa ni kiongozi wa walinda amani wanawake kutoka Tanzania kundi la 8, na hapa anaeleza lengo la ziara hiyo.
Tumekuja kijiji cha Mavivi kuonana na wanawake wa Mavivi kwa ajili ya kujua changamoto zao zinazowakabili. Tumekaa pamoja, tumeshirikiana, tumeeleweshana, tumegundua changamoto walizonazo ni nyingi. Kwa hiyo zile ambazo tumeona ziko chini ya uwezo wetu tutazifanyia kazi, na ambazo tunaona ziko nje ya uwezo wetu tutazipeleka.
Kwa majina naitwa Happy Ibrahimu Mkongwa, nipo nchini Kongo kwa ajili ya ulinzi wa amani. Tumekuja katika kijiji hiki kuangalia wamama kwa kuangalia shida zao, changamoto zao, ili zile ambazo tunaweza kuzitatua, tushirikiane nao ili na wao waweze kupata amani katika maeneo yanayowazunguka.
Pamoja na mambo mengine, suala la mahusiano kati ya walinda amani na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapewa kipaumbele. Kapteni Werema Getenyi ni afisa mahusiano kati ya raia na wanajeshi.
Naitwa Kapteni Werema Getenyi kutoka Tanzania, ni afisa anayeimarisha mahusiano kati ya raia na wanajeshi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa MONUSCO, kwa inayefahamika kama CIMIC, Civil Military Coordination, na tunazunguka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kuimarisha mahusiano. Tumetembelea hapa kanisa Beni Mavivi, tumezungumza na kina baba, watoto na kina mama. Tumeelewa changamoto zao na matatizo yao, tutajaribu kuyashughulikia kadri uwezo wetu utakavyoturuhusu.
Upande wa viongozi na raia wa kata hizo wanaeleza namna walivyopokea ujio wa walinda amani hao.
Naitwa kwa jina la Kasoti Nadine, ni mkaaji wa Matembo. Kwa Tanzania kwetu sisi tunafurahi sana kuona Watanzania wametutembelea, wamefika kwetu na kuja kusalimia na kuchukua shughuli zetu moja moja. Lakini tunasema asante, msichoke, sio ya kwanza wala ya mwisho, muendelee kushirikiana na Wakongomani, kwani tunajua Mkongomani na Mtanzania ni watu wamoja. Tuendelee tu.
Patricia Makuta, mkaaji wa Nduma. Watanzania kukua hapa ni raha kubwa kwetu, sababu najua Kongo na Tanzania ni mtu mmoja. Mashemeji, makaka, sista, wote. Nawafurahia sana kuwepo hapa, sababu raha yetu ni ngumu kuonekana, lakini nachotaka kujua Wakongomani kwa Watanzania mko hapa kwa jinsi ya kutusaidia sisi. Unajua magumu Kongo inapita sana, yatima ziko mingi, hazina wa kuwalea, wamama wanaenda wanahangaika shughuli mbalimbali, wengine wanaishi kutokana na shamba hawalime.
Mimi kwa majina naitwa Jacques Manuku, nikiwa kiongozi mkuu wa kata Matembo. Mimi naleta shukurani zangu sana kwa Watanzania waskari wa mama ambao walikuja kuonana na wamama wetu wa Kongo kwa kujadiliana ki masuala ya usalama na maendeleo ya vijiji mbalimbali ambayo viko karibu na kikosi ya Watanzania hapa Mavivi Airport.
Toka hapa Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mimi ni Captain Tumaini Bigambo, afisa habari TANZBATT 8.
Shukrani sana Captain Tumaini Bigambo na wote walioshiriki katika ziara hiyo. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa methali kwa mwoga huenda kicheko, kwa shujaa huenda kilio. Na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani nchini Kenya.
Mwoga ni mtu anayeiondokea hatari yoyote ile, hata kama ni kubwa au kidogo kiasi kipi. Naye shujaa ni yule anayejizatiti na kukabiliana na hatari yoyote ile, iwe kubwa au ndogo. Mwoga anapoiondokea hatari ile, yeye hujiepusha na madhara, majeraha au kifo kinachotokana na hatari. Lakini shujaa hupambana na hatari ile na mwishowe hukumbana na madhara, majeraha na hatimaye kifo kwa sababu ya hatari hizi. Hivyo mwoga huwarundia watu wao salama nyumbani akilakiwa kwa shangwe na vigelegele, ila shujaa naye kwao nyumbani huwa ni kilio na kuomboleza kwa sababu shujaa wao amefikwa na maafa kwa sababu ya ujasiri wake katika hatari zile.
Asante sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo. Na kufikia hapo basi nafikia tamati ya habari za UN hii leo. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari nyingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN, na vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda kutoka Umoja wa Mataifa, ninakutakia weekend njema. Kwa heri.